لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.
Naitwa Salama Shafi Musa. Nashukuru alhamdulillah, nimekwenda katika mji wa Maka kwenda kufanya ibada ya hija, lakini nashukuru sana, nimefanikiwa kufanya mambo yangu yote kwa sababu ya ujana wangu ndio kupo nao nahisi, kwa sababu watu wengi nimewaona changamoto iliyokuwepo, watu wazima wengi hawakuweza kufanya baadhi ya mambo kwa sababu tayari miili ishachoka vipi, lakini kila ukiwa kijana kwenda hija ndio vizuri zaidi. Kwa hivyo mimi na washauri vijana wenzangu tena tujitahidi tuende hija tukiwa wadogo, kwa sababu unapata kufanya mambo mengi. Nimejifunza vitu vingi, yani nimejifunza vitu vingi sana kwenye ibada ile ya hija, kwa sababu kwanza pale tulipokuwepo katika kulala Muzdalifa, kukaa Arafa na kukaa Mina, nimejifunza kuwa Mwenyezi Mungu anataka watu wote wawe sawa, sio huyu tajiri huyu kiongozi, yani sote pale viongozi wa serikali, watu mbalimbali mashuhuri, lakini sote tulikaa kitu kimoja. Kwa hivyo tujue tuende mbele na turudi nyuma, tujue kama Mungu hapendi manake mtu anaojikweza. Kwa hivyo nashukuru sana, nimepata kufanya ibada zangu kwa vizuri, mambo yangu yote, kupiga jamarati, yani tumetoka Muzdalifa, tukatoka Muzdalifa mpaka Jamarati kwa miguu. Halafu tulipofika Jamarati ikabidi tutoke Jamarati kuelekea Maka kwa ajili kufanya tawafu na kwenda sai. Kwa hivyo alhamdulillah, nashukuru. Nahisi kwa mujibu wa viongozi wetu waliotuambia kama kilomita 24 tulikwenda. Kwa hivyo mimi sikuchoka wala sikurudi nyuma kusema kama siwezi. Nimejikaza na nimekuwa na moyo wa kusema ibada yangu niikamilishe. Kwa hivyo nimetoka Muzdalifa mpaka Jamarat, tukapiga mawe. Tulivyotoka Jamarat tulivyopiga mawe, nikatoka Jamarati mpaka Maka. Nilipofika Maka nikafanya tawafu kuzunguka mara 7. Alhamdulillah, nashukuru nimeweza, japo kwa nilivyorudi nilikuwa na machofu makali, na ndio maana nikashauri wa tujitahidi tuende tukiwa vijana tuna nguvu zetu, kwa sababu watu wengi walishindwa kwenda, watu wazima walishindwa. Baadhi ya watu wazima wameweza, lakini watu wazima nini wengine walishindwa. Kwa hivyo na pia namshauri Mheshimiwa Rais atufanyie sisi wafanyakazi, yani kama ZSSF ile, tusifike mpaka tukafika kustaafu. Wao wenyewe wanajua mambo yao, serikali watatusaidia vipi, watupatie yani kama pesa za kuendea hija, alafu baadaye tena watajua wao namna vya kurekebisha kukata. Mie yangu ndo hayo tu. Nawatakia kheri watu wote na nawaombea dua vijana wenzangu, kila mwenye nia Mungu awafanyie wepesi kama alivyonifanyia mimi, na wao mwakani waende na tubadilike, kwa sababu maisha haya ndio hivyo, maisha hayana formula. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nashukuru tu, alhamdulillah, namshukuru Mungu sana sana tena sana sana sana. Na pia nimeona kwenda vijana ni uzuri, kwa sababu nimeona mataifa mengine kama Nigeria, Indonesia, mataifa mbalimbali niliwakuta vijana zaidi ya mimi. Kwa hivyo na shauri kwa Mheshimiwa Rais atusaidie sie vijana.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. لا.